Well, aliyekuwa mke wa Ben Pol ambaye ni Anerlisa tayari ameshawasili Dar es Salaam mapema kabisa viwanja vya airport pale ya Mwalimu Nyerere. Amekutana na waandishi wa habari kede kede wakiwa wanamsubiri kupata kuzungumza naye mawili matatu, ikiwa ni jambo ambalo pia lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tangu tetesi za wawili hawa kuachana, ama tangu sio tetesi, of course ni official kabisa kwamba wawili hawa hawako tena kwenye ile ndoa ambayo tuliishuhudia, ama japokuwa ilikuwa private kidogo mpaka kuja kuthibitisha kwamba ameoana, ilikuwa ni process, lakini ndo hivyo, tangu kuachana kwao Anerlisa hakuwa Bongo. Kwao ni mara ya kwanza I can say tangu kuachana atue Bongo, na ndo maana imekuwa ni jambo ambalo ni zuri kwa watu kwa sababu walitamani kumsikia. Unajua, kuona mtu akiandika tu ama kushuhudia mambo yakiwa mitandaoni inakuwa haina radha zaidi kama kumsikia mwenyewe akizungumza na kuthibitisha kutoka kwenye kinywa kabisa ama kutoka kwenye mdomo wake, unakuwa ah, kumbe umeongea mwenyewe kutoka mdomoni kwako, basi iko hivi na kadhalika. Kwa hiyo Anerlisa amewasili Dar es Salaam, I mean Tanzania, huku akiweka sababu zake mbili za kuja, ikiwemo na kuwa amekuwa nominated ya tuzo fulani hivi, kwa hiyo wale watu wamemwomba aje, lakini pia na ishu zake nyingine. Sasa kama kawaida ya watu wengi sana, jambo ambalo walikuwa wakilihitaji kulisikia kutoka kwake ni kuhusiana na hizo tetesi ama kuhusiana na hizo habari kwamba wawili hawa wako tena kwenye ndoa. Ben Pol kwa nafasi yake amezungumza kwenye interview kadha wa kadha, of course ni interview moja tu ndo aliweza kufunguka mengi sana, mengine tulikuwa tunaona tu kupitia Instagram, Insta story. Hata Anerlisa pia sometimes alikuwa akiamwaga anashusha dondo zake pale, anashusha mambo yake kuhusiana na ndoa yao. Sasa kuna siku Ben Pol alifunguka mengi sana kuhusiana na ndoa, lakini kubwa ambalo alilisema ni hamfeel kabisa Anerlisa ama hana hisia naye, tuseme kwa sasa hivi na hivyo, na alikiri kabisa kwamba ndoa yao kisheria ama kiivo ipo, lakini ki kawaida tu kila mtu tayari ameshaondoka, kwa sababu mpaka sasa hivi taraka bado hawajapeana taraka, kwa sababu ishu za mahakama, sheria nini, it's a process. Lakini ndo hivyo, ndo maana nakwambia kisheria nini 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 bado tuko pamoja, lakini kwa sisi wenyewe kila mmoja, hakuna mtu ambaye mwenzake yuko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ishu ndio amezungumza maneno mengi sana, alizungumza maneno mengi sana Ben Pol that day, alizungumza mengi sana, nitakukumbusha baadaye, lakini ngoja nikupitishe katika yale mawili matatu ambayo ameyasema Anerlisa kuhusiana na ndoa yao hao kuvunjika na kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Ben Pol kupitia interview yake ile ambayo aliweza kutoa ama kuweka wazi mambo yote ambayo alikuwa anaendelea kwenye ndoa yao, huku Anerlisa mara tu baada ya kurejea hapa nchini amezungumza kwa habari ya kwamba kitendo kile alichokifanya Ben Pol kuzungumza mambo ya ndoa wala si sahihi na amekosea. Lakini pia akazungumza hata kwa habari ya kubadilisha dini kwake Ben Pol. Unafahamu hiyo pia ilikuwa ni miongoni mwa trending issue kipindi kile, pia ameigusia. Sasa Anerlisa amezungumza nini? Amekuwa akiulizwa maswali kuhusiana na ndoa yake kuachana kwake, lakini amekuwa akisita sana kujibu huku akisema no comment. Lakini baadaye alipoendelea kuulizwa ulizwa ndo akajibu akasema kwamba unajua kwamba ndoa si kama normal relation. Yani ndoa ni sensitive issue, kwa maana ya kwamba ndoa inatakiwa kuheshimiwa. Huwezi kwenda kuropoka about ndoa, yani huwezi kwenda somewhere kuropoka kuhusu ndoa na kwa nimefanya hivi, nimefanya hivi. Kwa hiyo the best thing ni kuheshimu ndoa na usiongee kuhusu ndoa. Kiukweli alikosea, sababu aliulizwa kwamba pale imekuwaje, kwa sababu Ben Pol alienda pale akazungumza mengi, mengi kuhusiana na ndoa, kwako limekaje? Akasema ndoa bana, ndoa hata mimi, yani tuseme alikuwa anajaribu kusema kwamba hata mimi sitaki kuzungumzia kwa sababu ndoa ni kitu si kama mahusiano ya kawaida. Ndoa ni kitu ambacho unatakiwa kukiheshimu na haupaswi kukizungumzia ovyo, hata kama muwe mmeachana au hamjaachana, ni kitu ambacho hutakiwi kuropoka sehemu, nimefanya hivi nikaenda vile nikafanya vipi. Kwa hiyo ni beta sana kuheshimu ndoa na usiongee kuhusu ndoa. Kiukweli Ben Pol alikosea. Wanasema kwamba alivyoulizwa, kwa hiyo Ben Pol alikosea, akasema yeah, alikosea. Na anasema kabisa kwamba tulienda kwenye mafundisho ya kanisa. Unafahamu kabla ya kufunga ndoa kuna yale mafundisho ambayo mnayapitia, na uzuri ni kwamba Ben Pol na Anerlisa walifunga ndoa.
Ya kanisani kabisa ya Kikristo, I mean. Kwa wanasema walihudhuria mafundisho kanisani, I mean ni ya ndoa sasa haya, na tuliambiwa don't talk about ndoa, about what happened after that. Kama mmeachana muachane tu, but kuongelea about hii yani was a bit too much. Yani anamaanisha kwamba yani hawaku, yani tuseme katika yale mafundisho ndio unajua huwa mnafundishwa vitu vingi sana, namna ya kubehave, kufanyaje likitokea hili mnafanyaje, na vile ambavyo wote wamekuwa ni most famous, yani ukizungumzia Ben Pol, lakini pia na Anerlisa pia tumepata kumfahamu zaidi kupitia Ben Pol. Kwa hiyo mengi sana lazima tu yatazungumzika, lakini wao katika mafundisho wameambiwa waachane nayo, yani wasizungumze hata kama mmeachana, kuongelea hivyo kwa mitandaoni ama kuongelea popote na kuwa sio big issue wala nini. Lakini pia akaulizwa kwa habari ya kubadili dini kwake Ben Pol. Kuna kipindi tulikuwa tunamuona kabisa mpaka ameposti kupitia Instagram page yake kutudhihirishia kwamba yeye amebadili dini. Hivi jina lake ilikuwa inaitwa nani vile la Kiislamu nimelisahau. Lakini ilikuwa very serious issue kwamba amebadili dini. Na pale tulikuwa bado tujapata uthibitisho ama hizi stories za yeye na mke wake kuachana zilikuwa bado hazija hititi ama hazijavuma sana. Kwa kitendo kile ndo kilisababisha watu waamini kwamba Ben Pol ameachana na Anerlisa, kwa sababu kama hawajaachana inakuwa je amebadili dini ilhali wamefunga ndoa ya Kikristo. Issue ndo ilianzia hapo. Kwa hiyo Anerlisa anakuambia lile jambo la Ben Pol kubadili dini lilimsikitisha na kumshangaza sana, lakini anakuambia alibadili dini sawa, lakini baada ya wiki mbili alirudi kwenye dini yake. Kwa sasa hivi Ben Pol si Muislam, ni Mkristo, kwa sababu hapa Anerlisa anatuambia alibadili ni dini akaenda kwenye Uislamu kwa sababu hajatuambia, lakini anasema ni jambo ambalo hata pia lilishangaa. Lakini baada ya wiki mbili alirudi tena kwenye Ukristo. Kwa till now Ben Pol amebaki kwenye Ukristo wake. Sasa sielewi, labda walikaa wakasovu, labda kwa kuwa labda walikuwa hawajaachana sasa in deep, kwa hiyo walikalishwa labda na watu wazima kwamba hiki kitu unachokifanya si kizuri, hebu rudi na kadhalika. Kwa ndo hivyo anasema nilishangaa sana. Na alipoulizwa kwamba mmeachana, labda sababu inaweza ikawa ni usaliti, wewe umemsaliti ama vipi, akasema no comment, yani kwa sababu hataki kumdhalilisha mtu, beta kuongelea mengine. Ko ndo hivyo bana, nakwambia mimi nikimzungumzia, yani tuseme ameogopa ama hataki kumzungumzia sana, hataki kuyazungumzia hayo kwa sababu anahisi kama atamdhalilisha mtu mwingine na si kitu ambacho anapendelea. Kwa hiyo alipoulizwa pia kuhusiana na kujutia, sometimes mtu unakuwa kwenye mahusiano, I mean, na mtu alafu mmekuja kuachana, unakuwa sometimes unakuwa unajutia kwamba da, nimeachana naye, pengine haukupenda kuachana naye, mwenyewe ndo alitamka kwamba tuachane bana. Kwa hiyo kama una feel guilt, yani kama unakuwa unajutia, kwa hiyo anasema kabisa kwamba mimi sijutii kuachana naye, yani hajutii kabisa kuachana naye na hatojutia kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu anything ama I mean everything is a lesson. Yani nakwambia ni kwamba kila kitu ni funzo, kwamba umepitishwa pale ili uweze kujifunza vitu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo naamini kwamba amepitishwa pale kama ni darasa, kwa hiyo hajutii wala nini. Na Ben Pol alizungumza kwa habari ya hivi pia kwamba yani kuachana vile na kadhalika, anaamini kwamba ni mipango ya Mungu, sababu unaweza tukawa sisi tuliforce kuingia pale, Mungu akupenda, yani ndo amepangua, amefanya iwe vile na hivyo. Kwa hiyo Anerlisa hapa anajaribu kutuambia kwamba yeye hajutii wala hatakuja kujutia, kwa sababu anaamini kwamba hiyo ni kama lesson kwake. Ehe. Kwa kwamba wakiachana, amini kama watu mkiachana basi then you move on na kadhalika. Sasa na zile bata zote ambazo walikuwa wanatoka Anerlisa pamoja na Ben Pol, wengi sana walikuwa wanasema kwamba Anerlisa ndo anatoa mapesa pale kwa sababu ile naye familia yake si haba. Wanasema yeye ndo alikuwa anawajibika zaidi, lakini alipoulizwa kuhusu hilo Anerlisa amejibu no comment. Ehe. Jamani, jamani. Na kuna kipindi pia kulikuwa na zile issue story nyingi kuhusiana na Harmonize kwamba DM nyingi sana kwa Anerlisa, watu wakahisi kwamba huenda anamtaka nini. Kwa hiyo amekuja hapa kufunguka pia Anerlisa na kuambia Ben Pol, I mean Harmonize mimi ni rafiki yangu. Unaona, na mtu ni tuseme alikuwa na DM tu, alikuwa ana hapa kuna kitu ambacho amekizungumza sasa kwamba Harmonize mimi alini DM kwa sababu alikuwa anahitaji kuwa ambassador wa brand zao, kwamba yeye alikuwa anaomba afanye naye kazi, lakini si vile ambavyo watu wamefikiria kwamba anahitaji mahusiano ama ni vipi. Na anasema msanii yoyote ile aliye DM hajawahi kumapproach, yani kwamba yoyote yule ambaye atamfuata DM yeye si kwa ajili ya kumapproach, ni kwa habari tu ya kazi na issue Kama hizo ni hajawahi kutakwa na msanii yoyote. Unapozungumzia Ben Pol pia kuna watu wengi sana, stories zilikuwa nyingi kwamba ni mtu ambaye anamtaka sijui anamdate nini, kwa amezungumza, amekanusha hapa, amesema hapana. Ben Pol na Alikiba ni kama rafiki zake. Tena Alikiba asema ni rafiki wa muda mrefu sana, kwa hiyo haiwezi kuwa kitu kama hiko. Lakini akaulizwa pia kwa habari ya wasanii ambao anawakubali zaidi wa Bongo Flava. Wa kwanza kabisa akamtaja Alikiba. Amemtaja hapa Alikiba, lakini akamtaja Harmonize, akamtaja Marioo, akamtaja Nandy, kuna yule Goodluck Gozbert wa gospel, kuna Mbosso. Ben Pol hakumtaja kabisa, na alipoulizwa why hakuweza kujibu, akacheka tu akasema hapana, niacheni jamani, niacheni, akaondoka zake. Kwa Ben Pol katika listi ya wasanii ambao anawapenda kabisa na kuwafuatilia na kuwakubali hapa Bongo, Ben Pol hajamtaja. Sijajua ni kwa sababu gani jamani, hata kama mmeachana si kwa chuki wala nini, lakini ndo hivyo sasa, hajaweza kumtaja. Amewataja wengine like Alikiba, Harmonize, Mbosso au wasanii wengine wa kiume na wa kike pale, kuna Nandy, kuna yule Marioo Gozbert, wote pale amewataja, lakini huyu aliyewahi kuwa mume wake hajamtaja. Kwa hiyo hayo ni kwa ufupi tu mambo ambayo ameyazungumza Anerlisa pale airport, akidhihirisha kabisa kwamba hawako sawa, I mean wameachana na taraka. Watu wamemuuliza kwamba umekuja kufuata taraka ama ni nini, akasema no comment jamani. Amekuja tu kwa issue mbili hizo ambazo alizimention pale na kadhalika. Ben Pol alizungumza mengi sana that day, jambo ambalo kumbe Anerlisa lilimfikia na akaona kabisa amekosea, kwa sababu kwenye mafundisho ya ndoa hatukufundishwa hivyo, lakini sasa umeulizwa unyamaze. Ben Pol aliulizwa bana, inakuwaje kwaje, na alijaribu kweli kutoa ufafanuzi, anakwambia wao waliachana kwa episode tangu last year, walikuwa wanaachana wiki 3, mwezi wanarudi, muda gani wanarudi, lakini baadaye ndo akaja sasa hivyo. Alipoulizwa Ben Pol kipindi kile kwamba yani kwake yani unahisia naye ama ni vipi, anasema hamfeel kabisa, anacho ananilia ni kumtakia tu heri, yani mimi namtakia tu heri huko aendelee na mambo yake, lakini ni simfeel kabisa, yani hivyo. Kwa kila mtu na life yake, na the way that I mean, Ben Pol ambavyo alikuwa anazungumza kipindi kile kwenye ile interview, unamuona kabisa ni mtu ambaye yani I don't care, yani ni mtu ambaye unaona kabisa the way anavyozungumza hatakuja kabisa kurudiana ama kumuelewa tena Anerlisa. Jamani, ni miongoni mwa couple ambayo ilikubalika sana, ilikuwa ni respected. So unavyozungumzia Anerlisa ni mtu mzima, Ben Pol naye hakuwa miongoni mwa watu wenye skendo. Kwa watu ilikuwa ina inspire baadhi ya watu, japokuwa maneno huwa yapogo tu, huwa maneno yapo na watu walizungumzia sana, lakini by the way ndo hivyo, mpaka sasa imebaki story. Anerlisa huyo hapo, umemsikia Hope kitu ambacho amekizungumza hapo. Nini mtazamo wako wewe? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.